Urais. Lakini siku kadhaa zilizopita aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF alitangaza kujiuzulu wadhifa wake na kusalia kama mwanachama wa kawaida tu, na kumekuwa na maswali mengi kwamba yu wapi tangu alipotangaza uamuzi huo. Muda si mrefu tulizungumza naye kwa njia ya simu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kutaka kujua kimya chake kinaashiria nini na yupo wapi.
Niliondoka siku ya Alhamisi kuja hapa Rwanda, niko Kigali, na nilikuja hapa kufanya utafiti mambo gani nchi kama Tanzania inaweza kujifunza kutokana na maendeleo ya Rwanda kiuchumi hapa Rwanda.
Kwa hiyo Profesa, madai ya kwamba wewe umehama nchi hayana ukweli?
Kuhama nchi nitahama nchi bwana. Mimi niko hapa Kigali, nimekuja mara moja, alafu wiki ijayo nitarudi Dar es Salaam.
Kuondoka kwako kimya kimya kumewashtua wengi na watu wanasema ya kwamba umekuwa chini ya shinikizo kubwa na ndio maana umeamua kujificha sehemu kuepukana na shinikizo ambalo linaelekezwa kwako.
Hapana, niliondoka hapo kwa sababu nilikuwa na utaratibu huu wa kuweza kufanya utafiti, na kwa sababu sina nafasi ya wenyekiti, kwa hiyo palikuwa hamna sababu ya kueleza umma kwamba nakwenda wapi. Nilichofanya tu ni kuwaeleza familia kwamba nakuja hapa kufanya utafiti.
Na kumekuwa kuna maelezo kwamba watu wanahusisha CCM na wewe kung'atuka wenyekiti wa CUF wakisema kwamba lengo wewe umetumika kuiparaganisha Ukawa. Ukweli wa hili upo wapi?
Ukweli wa hili ni kwamba sisi ndio tulijiparaganyisha sisi wenyewe ndani ya Ukawa. Sasa katika wagombea wa urais tuna mgombea wa urais kutoka CCM anayegombea CCM, na Ukawa kuna mgombea wa urais anayegombea kutoka CCM. Kwa hiyo Watanzania watakuwa na wana CCM wawili wanaogombea urais, wakati sisi Ukawa tulikuwa na viongozi kama mimi mwenyewe Profesa Ibrahim Haruna Lipumba nilitaka kugombea urais kupitia tiketi ya Ukawa, Dr. Slaa alitaka kugombea urais kupitia tiketi ya Ukawa, Dr. George Kahangwa alitaka kugombea urais kupitia tiketi ya Ukawa. Sasa sisi tumewekwa kando na badala yake tumeweka mtu wa CCM ndiye anayegombea urais kwa tiketi ya Ukawa.
Kwa hiyo kuondoka kwako kuna Profesa, kuondoka kwako kunaweza kuwa kuna uhusiano na kutoonekana hadharani kwa Dr.
Sasa sisi wenyewe ndio tulijidondosha.
Slaa?
Hapana, sijazungumza na Dr. Slaa kwa muda, na kuna wakati nilipata missed call lakini sikuweza kumpata nilipompigia, lakini sijaonana naye kwa muda, bali tunaweza kusema kwa sasa sisi tuliojitokeza kuwa wagombea wa urais, wagombea watatu, tulikutana nyumbani kwangu, tukafanya mazungumzo, tukakubaliana, kwa sababu mimi nilipotazama hali ya maandalizi yetu, hali ya uwezo wetu wa kifedha ulikuwa mdogo, tukawa tulikubaliana kwamba Dr. Slaa ndiyo atakayekuwa mgombea wa Ukawa, na hiyo ilikuwa makubaliano ya watu watatu ambao waliojitokeza kugombea urais.
Ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF na mmoja wa wasomi wa masuala ya kiuchumi aliyebobea Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, tukizungumza naye muda mchache uliopita akiwa huko Kigali.